Luis Miquissone anaingia kwa kasi. Miquissone, mwamuzi anasemaje? Ni foul.
Mpira wa adhabu nje ya 18.
Anakwambia nje, lakini
Luis Miquissone anashangaa, anasema ni ndani ya box, lakini mwamuzi ndio alikuwa ameachwa na ni nje ya 18 ambapo alikuwa ametengewa kile, lakini alienda kuanguka ndani ya 18. Wanapata faida UD Songo, mpira wa adhabu nje ya 18. Luis Miquissone ni kama amewakodi kasi yake na namna ambavyo anaweza kunyumbulika akiwa na mpira, imekuwa ni tabu kidogo kwa mabeki wa Simba kuweza kumdhibiti, na safari hii wanapata faida nje kidogo ya box, huku wenyewe wakiwa wanadhani kwamba ni pigo la adhabu kubwa.
Aishi Salum Manula anahakikisha ukuta uko vizuri. Luis Miquissone yuko pale na wachezaji wenzie wanne. Atapiga nani? Free kick eneo zuri sana hili. Nasru Armando, kocha akiwa ametoa macho kama yote hivi, jaribu kuweka ndani kule, moja. UD Songo wanaweka bao la kuongoza uwanja wa Taifa Dar es Salaam, wakiufanya umati wa mashabiki waliofurika hapo wa Simba wakae kimya kwa muda. Golikipa Lionel Mario Pendula anashangilia kweli, wakati Saji Pascal Wawa Sultan sanjari na golikipa wake Aishi Manula, Patrick Remam meneja naye anashangaa. Ni chuma hicho ambacho kimepita katikati ya msitu. Luis Miquissone nahodha anaiongoza timu kwa mfano. Kimya kwa Simba,
Na akili kubwa ya mpigaji ndio inamfanya Shilton ashike tama na asielewe cha kufanya. Kumbuka yeye anawafahamu vizuri, ashawahi kucheza kule Msumbiji.
Anaiweka ndani. Chama Claudus anaipenyeza ile katika nafasi ya mwamuzi, anasemaje? Mkwaju wa penalty. Wow! Mfalme wa nyuta Lunyasi wanapata mkwaju wa penalty. Anasema ni muda tu, anasema amechezewa foul ndani ya penalty area.
Ilikuwa ni presha kubwa ambayo wanaipeleka katika lango la Simba. Pasi ya Chama, Milaji akaipisha, akawa anaenda kumsalimia Pendula golikipa huyu, lakini kiungo ambaye ametoka nje.
Tazama mkwaju wa penalty huu. Erasto Nyoni, Erasto Edward Nyoni ana level aggregate 1-1 na aggregate 1-1 katika scoreboard. Wachezaji wa UD Songo wanang'ang'ania mpira, mashabiki wa Simba wananyanyuka kwa nguvu zote. Amepiga penalty maridadi sana, nyavu za kule juu darini kule zimelia mbu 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 kama ngoma ya daku. Goalkeeper Lionel anaonyeshwa kadi ya njano. Tazama, hii ilikuwa maridadi sana. Sheva alichezewa ndivyo sivyo. Erasto Edward Nyoni amepiga maridadi sana hii, amelevel aggregate 1-1 na aggregate.
Makadirio safi, hesabu safi kabisa. Erasto Edward Nyoni anarejesha matumaini ambayo alikuwa anapotea kwa wanasimba. Shibu mzuka umepanda.